Ijumaa hii ya tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2022, tovuti iitwayo The Africa Report imeandika, hii ni makala ambayo imepewa jina The Essence of Afrobeats, Wizkid, El Grande Toto, Zuchu, Who are the African Stars Exploding on YouTube? Swali hilo kwamba ni kina nani wasanii kutoka Afrika ambao wanafanya vizuri sana huko YouTube. Hapa kwenye picha hii, feature image, unamwona Diamond Platnumz, unamwona Zuchu, kuna Wizkid, Gucci pamoja na wengine hao. Alafu wanaeleza kuhusiana na kuanzia CK ambaye ngoma yake Love Nwantiti imefanya vizuri huko TikTok, hadi kwa msanii wa Algeria ambaye anaitwa Mu Milano ambaye ameshinda kila kitu kinachowezekana. Anasema wasanii hawa wanafanya vizuri na kuangalia sasa wanaofanya vizuri zaidi katika YouTube. So ameongelea kuhusiana na Essence ya Wizkid ambayo amemshirikisha Tems kwamba imekuwa certified platinum katika Recording Industry Association of America RIAA, pamoja na mafanikio mengine. So hapa wameeleza kwa general jinsi ambavyo muziki wa Afrika umefanya vizuri duniani, wakizungumzia zaidi Afrobeats. Na huku mwisho sasa huku chini wakaja kuweka hizi hapa ni charts, ambapo hapa anasema the African hits that buzzed in 2021. Wanasema a selection of 2021 hits that have been popular on YouTube, wakianzia na North Africa pamoja na Arabic pop and rap. So hapa wameangalia styles, Afrobeats, rap, Arabic pop, Afropop pamoja na nyimbo nyingine. Na katika hizi charts hapa wanaonyesha nani ambaye amepata views nyingi zaidi kwa upande wa YouTube. Sasa hii ni North Africa, ambapo aliyeongoza hapa ni huyu anaitwa Mu Milano kutoka Algeria, ambaye yeye amepata views, unaona hizo imefika mpaka milioni nyingi sana hapa. Kuna Hamza Namira Fadi Shewaya ambaye amepata views milioni 195. Kuna Hassan Shakoshi Habiti ambaye yeye ni wa Misri amepata views milioni 135. Alafu kuna Saad Lamjarred, wimbo unaitwa Lewaj Tani umepata views milioni 197. Huyu ni wa Morocco. Alafu Tunisia kuna hawa, huyu anaitwa El Grande Toto, wimbo unaitwa Magaya ambao umepata somewhere hapo kwenye 70 60. Alafu wakaja hapa chini wanasema ni Eastern and Southern Africa, wanasema the cradle of Amapiano. Na hapa unaona hizi za chini hapa katika huu ukanda Tanzania ndio imeongoza, na angalia walivyoacha wasanii kutoka mataifa mengine. So unaona hii graph imekwenda mbele hivi, yani hii rangi kama blue hivi ambayo ni imeiva. Unaona hapa kuna Tanzania ni Diamond Platnumz wa ambayo imepata views milioni 97, ambapo Diamond alimshirikisha Koffi Olomide. Alafu Zuchu Sukari ambayo imepata views milioni 63 mpaka hapo anapoandika makala hii. So huku juu unaona wameandika millions of views on YouTube, unaona eh? Then ukiangalia kwa nchi zingine sasa zimejikongoja sana katika ukanda wa Southern Africa, ambapo unaona aliyefanya vizuri walau ni Focalistic na Davido Kesta ambao ina views milioni 15. Huku Somalia wamefanya vizuri zaidi kwenye TikTok, ambapo ni Nimco Happy, wimbo unaitwa East Nafta, unakumbuka huo Msomalia ambaye alifanya vizuri sana kupitia TikTok. No, so yeye pia ameingiza nchi yake kupitia TikTok, na hapo ameandika boosted by TikTok, ilifanya vizuri zaidi TikTok. Lakini ukiangalia watu wengine kina Cassper Nyovest, ukija Namibia Musketeers, ukija Sudan na kwingine, kwa mfano Uganda kuna Azawi Slow Dancing. Angalia hii imefanya kwa udogo sana. Kwa hiyo hapa walioongoza waliofanya vizuri zaidi ni Tanzania ambao ni Diamond pamoja na Zuchu. Ukija kwenye West and Central Africa wanasema ni Kingdom of Afrobeats. Huku sasa ndio unakutana na kina wa Nigeria ambao angalia hizi hapa, Nigerians ndio ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye Twitter, ikiongozwa na Wizkid na Essence ambayo imepata views milioni 61, ikifuatiwa na Omah Lay Godly ambayo ina views milioni 55. Alafu CK Love Nwantiti yeye ndio kaongoza hapa akiwa na views milioni 179, lakini wakiweka pia TikTok kwamba imeongeza umaarufu wake mkubwa zaidi. Lakini waliofanya vizuri wengine ni Ruger na Bounce, Joy Boy Sleep, Loj and Sals, Mona Lisa na Olamide Infinity.
Halafu wengine ambao wanafanya vizuri katika ukanda huu hapa ni Congo, ambapo kuna hii ni gospel rap yake KS Bloom, ngoma ikiwa inaitwa Infant de Dieu. Mwingine ni Mbole hii Roga Roga Bokoko ambayo imekuwa boosted wanasema na TikTok. Alafu wengine wanaofanya vizuri kwa kiasi chake ni ukija DRC ambapo kuna Fally Ipupa. Okay, hiyo ya juu ilikuwa ni Congo pia. Bila shaka ni ile Congo nyingine, lakini Congo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo ni DRC. Hapa kuna Fally Ipupa na Nzoto, kuna Koffi Olomide na Monamo, alafu na Singwila naye vile vile ametaja kama miongoni mwa waliofanya vizuri. Lakini wengine ni kawaida kabisa. Lakini hizi level hapa unaona kwamba kwa Eastern Africa Diamond na Zuchu wamefanya vizuri sana. Waliowazidi tu ni wale ambao wapo huku North Africa, ambako huku ndo unakutana wasanii wa Algeria, Misri, Morocco na Tunisia ambao views zao ni nyingi sana. Ukanda wa nchi hizi za North Africa unakuwa unapata shavu zaidi kutoka katika nchi za Middle East huko Uarabuni. Kwa hiyo hawa wako katika level nyingine kabisa, na ndio maana kila mwaka wasanii kutoka Algeria, Misri, Morocco, Tunisia wanapata views nyingi sana kuzidi wasanii wengine wote barani Afrika. Lakini so far ndio hiyo representation kutoka Tanzania, ambapo Zuchu na Diamond Platnumz ametuwakilisha katika makala hii. Kwa mwaka huu itakuwaje? Hilo ndo swali ambalo kwa sasa inabidi tujiulize, kwa sababu ukiangalia YouTube sasa hivi video nyingi zimeanza kwa kujikongoja. Sababu sijui ni nini, kwa sababu sasa hivi unaona hata watu kupata views milioni 1 ndani ya siku moja imekuwa ni haso kweli kweli. Tumeona Kili ndiye ambaye amefanikiwa katika ukanda huu, na wengine hata wakubwa na wafahamu imewachukua zaidi ya siku moja ama zaidi ya masaa 24 kufikia hapo. Kwa hiyo sasa ninachokiona hapa ni kwamba mwaka huu 2022 umeanza slow sana kwa upande wa views, sio tu East Africa bali hata kule Nigeria. Naona kabisa wasanii wakubwa, kuna ngoma hii ambayo walifanya Wizkid pamoja na Burna Boy, angalia views zake ziko chini sana. Mtu pekee ambaye naona kwamba ameanza mwaka 2022 kwa kasi kubwa kwa upande wa YouTube naona ni Fireboy peke yake ambaye amemshirikisha Ed Sheeran katika remix ya ngoma Peru. Yeye ndio mtu ambaye amepata views nyingi sana na zinaendelea kukua, zikiendelea kuongezeka zaidi, na nadhani hii ni kwa sababu ya booster ambayo ameipata kutoka kwa Ed Sheeran, ambaye wafahamu Ed Sheeran ni global icon, anatokea Uingereza, lakini pia ni global icon kwa maana ya nchi zote duniani, Marekani huko na kwingine wanamfahamu jamaa. Pengine hiyo imemsaidia sana, lakini kwa wengine wasanii wa Afrika mwaka 2022 umeanza slow sana kwa views za YouTube. Kwingine huko kwenye platforms zingine naona hakuna mabadiliko sana, lakini kwa upande wa video kuna huo mdororo wa views ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka 2021. Sasa tusubiri tuone hizi levels zitakuwaje, kama mambo yatabadilika hapo katikati ama vipi. Well, ndo hivyo. Hongera sana kwa Diamond na Zuchu kuendelea kuwakilisha Tanzania katika level hizi ama katika majukwaa ya kimataifa kama hivi ambavyo umeona wamejumuika na wababe wengine kutoka mataifa mengine barani Afrika. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.